Anze na pale. Sasa unakuja kuanzia huku
Sasa kule wameuchanganya ndo umekimbia.
mumekolea huku.
Gesi hapo, yaani moto wapo gesi hapo.
Tony Godwin Mwamboneke. Mimi nafanya shughuli zangu mapambano na ni dereva wa mapickup. Nimeanza kuona moshi muda mrefu, nikakimbilia kwa nini boardroom kuna moshi, nikaja na kweli tumefanikiwa kutoa vitu nje na ndo vinavyoonekana hapo. Ila kwa kweli mimi nataka nimwombe huyu mama yetu Rais Mama Samia, kwa kweli kikosi cha zimamoto ajaribu kuangalia hili jeshi, at least aangalie nini cha kufanya, kwa sababu hawaji kwa wakati. Tumeshuhudia Rachazi imeungua yote, imeteketea. Hii tunashuhudia boardroom naye inaungua, ndo kama hivyo inaendelea kuungua. Maji hao wanaomwaga moshi bado hawajakata, yaani si hatuelewi, na magari yapo mpaka tufate hawa watu wa kampuni za binafsi ndo waje wazime moto.
Umesema kwa asilimia kubwa umehusika kuokoa baadhi ya vitu, labda kwa asilimia ngapi umejitahidi, umeokoa nini na nini?
Vitu hivyo nafikiri unaweza ukavionyesha na vinaonekana hapo nje. Hii ni troops ambao huwezi kuzungumza, lakini tumetoa mabao, mabeti yote, ma TV, mafriji, manini na unayaona. Kwa hiyo mimi nachotoa ushauri wangu kwa rais, ajaribu kuangalia jeshi. Ni watu wameanza kulalamika siku nyingi kwamba wanakuja nje wakati, na sengine waweza wakafika hawana maji, lakini hawa nafikiri wamefika na maji, lakini bado wanahangaika na moto. Ina maana hawana vyanzo vingine vya watu kuwasaidia. Limeungua soko la Kariakoo, lakini zilianza kampuni zaidi ya 10 kusaidia kuzima moto, si ndio? Sasa hapa tunafanya nini? Imekuja gari moja na hiyo utaambiwa mafuta imeisha, mwisho wa siku inabaki nyumba inateketea tu. Alafu hizo samani ziko bima, serikali inaingia gharama kuwalipa. Sasa hizo si ungetuletea hata uswahilini maji sasa hivi hatuna, lakini tunajua ni miundombinu, au sio? Kwa tutafanyaje?
Hapa kuna boardroom mbili, kuna boardroom tatu. Naona boardroom ya upande huu mwingine, lakini kuna boardroom ambayo pia imeungua. Vipi upande huu?
Yaani hapa mimi katika kuokoa ni kutoa tu vitu hivyo hapo unavyoviona kwa macho, na tumeokoa ili kwamba moto usije ukahamia huku ukaanza kuunguza na vitu vingine, lakini tulichokifanya cha msingi ni kutoa kule kunakoungua, tumekuacha. Kwa hiyo tunatoa hivi vingine, kwa sababu hata majirani duka la dawa huko mbele nimwambia kama mnaweza kutoa madawa toeni, kwa sababu moto hauna nani, unapepea na upepo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata Kilimanjaro ilikuwa inaungua, walishindwa kuizima mlima, lakini mtu aliyowasha ilikuwa kidogo tu, lakini mlima ukaona unaungua tu, wamezima si karibu mwezi, au sio? Sasa cha msingi ni hicho, mama angalie kwenye ile jeshi la ambalo ni ndo la zima moto.
Katika uokoaji wenu, labda hakuna majeruhi ya mtu yoyote ambaye labda
Katika majeruhi sijaona, kwa sababu kama unaona magodoro hadi yako pale nje, ina maana aliyelalia naye katoka, kwa sababu angelala na godoro tusingeliokoa. Ndio maana liko godoro pale, anailalia katoka. Kwa hiyo hapa tunaona tu kwamba mimi hapa ninapoona ni salama, majeruhi sijaona. Sijui labda mtu ajikwae au ajibonde kwenye kidole, ni kitu cha kawaida katika uokoaji.
Tunasikia moto umeanzia vyumbani hivi, labda imekuwaje kwaje, labda mpaka chumbani mpaka chumbani.
Imekuwaje kuwaje ni mpaka mnapata taarifa ya moto? Taarifa za awali zilikuwa vipi?
Yaani bana, kama nilivyojieleza mwanzo kwamba mimi niko ni jirani hapo na paki Kenta na nani. Sasa tulivyoona moshi, unajua moshi unaashiria kwamba kuna moto chini. Sasa tukatoka Kuja kuangalia moshi unawaka hapa, ndo tunauliza vipi, linaungua. Sasa ikabidi tuanze kusaidia kutoa vitu nje, nda kama mnaona waandishi wa habari, kama mnaweza kuviangalia hivyo, vimetolewa na binadamu au si havijajitoa vyenyewe nje. Yaani kwamba tulikuwa tunafanya kwamba labda inaweza moto kazidi kuja kuunguza hadi huku. Kwa hiyo sawa, nashukuru jeshi la zimamoto liko linafanya kazi. Sijui labda mtawauliza zimamoto wamefikia wapi na wamefikia hatua gani zaidi kudhibiti moto, bado wanaendelea kudhibiti. Ushuhuda wangu kwa mwisho ndo huo.
Lakini kuna siku hizi waangalie wenzetu nje, wana hadi zile helikopta siku hizi zinazozima moto. Sasa ingine sasa unakuja fire zinachelewa kufika. Kama hivi hapa tumekaa zaidi ya lisaa lizima. Yaani sio lisaa, niseme dakika 45 fire inafika. Hivi kweli unafanyaje? Kitu kwamba kitu ambacho hakifai.
Kuna vitu ambavyo labda vimeungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu unasema ulipo karibu, labda kuna vitu gani na vitu gani ambavyo vimeungua?
Yaani karibia asilimia ya vyumba vyote hamna kitu kilichosalia. Magodoro, vitanda, ni hasara. Yes.
Labda kuna watu ambao wameathirika, labda majirani na wenye maduka ambao wapo karibu na sehemu ambayo imeungua.
Majirani sio sana, kwa sababu tulikuwa tunawapa ushauri watoe vitu nje wenye mafremu wengine ili kunusuru kwamba moto sio ukasambaa kote kwenye mafremu, na wamejitahidi, ni kweli. Kama hivyo mnavyoona fremu za nyuma hamna mtu alioathirika, bidhaa karibia zote zimetoka, na za hapa mbele mnazoviona pia moto hujafika, frame bado pia zimefungwa. Nashukuru fire kwa na wasema kwamba wamechelewa, lakini pia nashukuru kwamba huduma zinaendelea kama kawaida.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante.
Unasema chanzo cha moto umeanzia vyumbani.
Vyumbani. Yes.
Yaani vyumbani ilikuwaje mpaka chumba kikaanza?
Ndo sasa hapo ndo hatujajua, ndo maana tunataka tuendelee kutafakari ili tujue moto umeanzaje anzaje, kwa sababu moto umeanzia kule nyuma kwenye vyumba.